Waligani mpenzi mfuatiliaji wa YouTube hii ya Kapilima Wizard. Ni kama kawaida yetu, mara nyingi tunakutana hapa ni kwa ajili ya mwendelezo wa masomo, na siku zote ninapokuja hapa basi huwa nakufahamisha juu ya dawa, ufahamu na uweze kujitengenezea hapo unapokwepo nyumbani. Ni Dr. Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite MBUI CHAWAGI, Nene MBUI CHAWAGI, lakini unaweza kaniita Dr. Kapilima, Kapilima Wizard. Leo sauti yangu sio nzuri sana kutokana kwamba nilikuwa naumwa kifua kidogo, lakini nikaona nisipite bila kuwapa somo hapa, kwa sababu kawaida yangu mara nyingi kabisa huwa ni kuwaleteheni masomo. Leo nitawafundishia jinsi ya kuitumia dawa hiyo ambayo mnaiona chini hapo iliyoandikwa Ngweshi. Ngweshi ni jina la Kisukuma, lakini dawa ina kazi nyingi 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 sana katika mwili wa binadamu, hasa wale ambao wanafanya mambo yao ayaendi, mambo yao yanaharibika, basi dawa hii ni kiboko, itakwenda kukusaidia. Nini matumizi yake na unafanyaje? Basi endelea kujiunga nami nitakuletea somo. Na kabla ya yote, naomba unitafute Instagram, mwende kwa wingi kule mniforo Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Lakini Twitter nitafute kama Kapilima Wizard. Facebook kule nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba, lakini pia utanifata kama Kharidi Kapilima. Telegram imo pamoja na WhatsApp, nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Pia kwa 0763 220 257, 0763 220 257, pia utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko tunakopatikana. Gongo la Mboto mwisho lipo duka letu karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary. Utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Upo mkoani au nje ya nchi na unahitaji dawa za Dr. Kapilima, basi zitakufikia pasipokuwa na shaka yoyote. Atuzurumu mtu, bali dawa zako zinafika na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitakwenda kukusaidia. Basi tuangalie huyu ngweshi anatumika vipi katika tiba. Kwa yule ambaye anafanya mambo yake ayaendi, anapata pesa lakini afanyi jambo la maana, kazini ni mtu wa kufukuzwa fukuzwa au kusimamishwa, lakini ndani ya nyumba migogoro ya hapa na pale aishi. Sasa unafanyaje? Uvidhie siku ambayo inakuwa nzuri sana, Alhamisi kuikaribisha Ijumaa, lakini pia Jumatano kuikaribisha Alhamisi. Usiniulize kwa nini nimechagua siku hizi, kwa sababu halimu ya tiba ni bahari, lakini siku hizi zina umuhimu sana kwa Wakristo mpaka Waislamu. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hizi siku zina siri kubwa sana. Takuja kuwapa siri zake Mungu atapokujalia. Tafuta siku hiyo, andaa maji yako vizuri, andaa na kivumbasi au kifagio. Chukua maji weka kwenye ndoo, chukua dawa hii ngweshi imwagie mule, alafu mchukue yule mtu ambaye unataka kumwogesha, au kama wewe ndio unatakiwa uogeshwe, ukae kwenye kibao, alafu mtu achukue kile kivumbasi au kifagio achove mule, awe anakumwagia mwagia maji huku akisema kwamba ninamuondoa nuksi, mikosi na mabaraa, ninanyosha njia zake, mambo yake yakawe vizuri, akafunguke nyota, Mwenyezi Mungu akamjalie, malaika mkamjalie, mambo yake yakawe mazuri. Kama ni mikosi kaondoke, kama ni mabaraa kaondoke, kama ni nyota yake ilikuwa imechafuka basi kawe vizuri, kama alitupiwa machafu basi akaondoke. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hii itakwenda kukusaidia na mambo yako yatakwenda kuwa safi kabisa. Inshallah, tuseme inshallah. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo na yeye ndio mwenye nguvu, pasipokuwa elimu yoyote Dr. Kapilima, ila Mungu anapojalia. Basi endelea kunitafuta.
Katika mitandao ya kijamii, lakini naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Mimi ndio Dr. Kapilima, King of Three Tanzania.